Ingawa usawa ulitumika katika uumbaji, tafiti mbalimbali zinaonyesha idadi yao huendelea kuongezeka kila kukicha, huku mazingira yetu yakituhakikishia haswa ukweli wa jambo hili. Lakini siku zote sio kila unachofikiria na unachokijua kinaweza kuwa hivyo mahali pengine. Nani anaweza kufikiria kwamba kuna mahali panaweza kuwa na idadi ndogo zaidi ya wanawake kiasi cha wanaume kuhaha kutafuta usawa? Au umeshawahi kufikiria eneo lenye idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume, namna maisha yanavyokuwa? Hii leo na kuonyesha nchi zinazoongoza kuwa na idadi ndogo ya wanawake duniani, na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa worldatlas.com. Nchi ambayo ni kinara kwa asilimia ndogo zaidi ya wanawake duniani ni Falme za Kiarabu, UAE, ikiwa na asilimia 26.7 pekee ya idadi yao ya watu. Jiji la Dubai ambalo linatajwa kuwa na watu wengi zaidi nchini humo, idadi yake ya wanawake ni ndogo, na hii inachangiwa na wimbi kubwa la wahamiaji kuwa wanaume. Qatar ni nchi ya pili ya idadi ndogo ya wanawake. Katika nchi hii asilimia 27.4 tu ya idadi ya watu wake ni wanawake, huku sababu zikitajwa kuwa ni ukosefu wa usawa wa kijinsia, lakini pia sheria za uhamiaji nchini Qatar ni kali zaidi kwa wanawake wanaoomba visa ya kazi, hivyo maombi yao mara nyingi hukataliwa. Nchi nyingine zipo Mashariki ya Kati ambazo zina idadi ndogo ya wanawake, zikiongozwa na Oman yenye asilimia 33.7 ya wanawake, Bahrain ina asilimia 38 pekee, Saudi Arabia ina asilimia 43.5 pamoja na Kuwait yenye asilimia 43.8. Utafiti unaonyesha kuwa nchi hizo zina idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake kutokana na wanawake kutajwa kupitia ukatili, vitendo vya uasi, uhalifu mbalimbali na unyanyasaji dhidi ya wanawake, na hii hupelekea wanawake kutopendelea kuishi kwenye nchi hizo. Bhutan ni nchi nyingine yenye idadi ndogo ya wanawake ikiwa na idadi ya wanawake asilimia 46.3 pekee. Nchi ya mwisho katika listi hii kwenye idadi ndogo ya wanawake ni India. Nchi hii ina asilimia 48.2, na hii imechangiwa na upendeleo wa kitamaduni kwa wavulana pamoja na kuongezeka kwa teknolojia ambayo inaweza kujua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa. Kutokana na hali hiyo, watu nchini India wamekuwa wakitamani kupata watoto wa kiume zaidi, jambo linalopelekea mpaka baadhi yao kuamua kutoa mimba za watoto wa kike ili wabaki na wa kiume. Sijui kwa wewe mwenzangu, utapenda kuishi eneo lenye wanawake wachache?